Mzee wangu mimi amefariki, tulikuwa na wadogo zetu ambao walikuwa wadogo sana, walikuwa wanaingia kwenye sifa ya uyatima. Lakini huwezi kuamini, ile siku tu ya kumaliza msiba, watu waligawana wale watoto pale pale. Fulani, mimi nitachukua huyu, mimi nitachukua huyu, mimi nitachukua huyu. Na hawa watu wanaofanya hivyo ni maskini, maskini kabisa. Lakini waliona ule umuhimu na wajibu wa kulea mayatima. Sasa hiki kitu ndicho ambacho kimepotea sana kwa Waislamu. Na baada ya kupotea kwa wale wachache ambao bado walikuwa wanafikiria, akaona mimi nitachukuaje watoto 10, 15 niweke nyumbani, kwenye nyumbani kwangu. Mtu pengine ana watoto 5, 6, alafu achukue mayatima 10, inakuwa ni ngumu. Nafikiri hapa ndio palipokuja fikra ya vituo vya mayatima. Sasa si fikra mbaya, lakini kweli inatakiwa kufanyiwa marekebisho. Fikra hii ya kuwalea mayatima wakiwa majumbani, wakiwa na ndugu na za wazazi wao ni muhimu sana. Mimi nilikuwa Iringa, nilikuwa mmoja katika wanaosimamia kituo cha yatima. Kuna vituo vya yatima ambavyo viko chini ya taasisi ya The Nurain Islamic Foundation. Katika moja ya vitu nilivyovishuhudia ambazo ni athari sio nzuri ni mtoto kumkataa mama yake. Yaani mama anakuja, mtoto hana habari naye. Mama anamuita mtoto wake, mtoto wala hana habari, anaenda kucheza na wenzake. Mpaka mama yule alilia wallah. Na matokeo yake yule mama aliamua kumchukua mtoto wake. Viongozi wa kituo tulikuwa tunakataa kwa sababu mtoto anasoma nini, lakini mama alipoona ombi lake alikubaliki, alikuja kumuiba mtoto wake. Haya yote ni athari za watoto kukaa kwenye vituo. Kuna mambo mazuri yanapatikana, kuna watoto wamefanya vizuri, lakini wako wachache ambao wanaathirika kutokana na mazingira. Sasa ulezi wa mayatima kama utaenea kwenye njia zote utatusaidia sana kuliko tukabaki na njia moja. Kuna mambo mengi ambayo mimi nayajua, nimeyaona kwenye vituo vya yatima. Nafikiri si mahala muafaka sana kuyazungumza, lakini athari zipo. Kwa hiyo fikra hii mimi naiunga mkono kwa 100% ya kuwalea watoto ima ndani ya majumba yetu sisi tunaolea, kwa maana mchukue mchanganye na watoto wako, au mlee akiwa na shangazi yake, mlee akiwa na mamake mdogo, mlee akiwa na babake mdogo na babake mkubwa. Hii italeta athari kama aliyosema dokta hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata ulinzi na kwa mtu ambaye sio hakuwa Muislamu, lakini amemsimamia mpaka kwenye Uislamu. Mpaka leo hii kuna baadhi ya makundi wanasema yule bwana alikufa akiwa Muislamu, hawakubali kwamba bwana Abu Talib alikufa akiwa kafiri, kwa sababu ya namna alivyosimama kumsimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe fikiria kama Abu Talib asingemlea Mtume, Mtume angelelewa kwenye kituo, Abu Talib angekuwa na uchungu wa namna hiyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Abu Talib alimwambia Mtume kwamba nenda fanya unalotaka, siwezi kukuacha hata siku moja. Hii ni athari ya kumlea mtu, na hata anayelelewa naye anaathirika hivyo hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kujitegemea tu, kitu cha kwanza alimchukua Ali bin Abi Talib kwenda kumlea. Angekuwa Mtume hakuishi nyumbani kwa Abu Talib na kina Ali bin Abi Talib, angepata wapi uchungu wa kuweza kutaka kumlea Ali bin Abi Talib? Sasa ulezi huu ambao hauangalii vitu hivi unatusababishia matatizo, hata jamii, familia zinakuwa zinaishi katika hali ambayo sio ya kimapenzi. Nataka kukazia hicho kipengele, na mazungumzo yangu aslan hayatakuwa mbali sana na haya ambayo yamezungumzwa. Kwanza kabisa, ndugu zangu katika iman, mimi nimeambiwa nizungumze kuhusu swala la fadhila za kumfuturisha yatima. Fadhila za kumfuturisha yatima Zinajengeka katika fadhila za kumlea yatima, kwa sababu zimeelezwa fadhila za kufuturisha na zikaelezwa fadhila za kulea yatima. Sasa ukitaka kujua fadhila ya kumlea yatima, ya kumfuturisha yatima, angalia fadhila ya kumlea yatima, halafu ongezea kumfuturisha. Zile fadhila za kumfuturisha ziingize kwa yatima, halafu hapo ndio utaona namna gani kunakuwa na fadhila kubwa za kumfuturisha yatima. Kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia suala la yatima, moja katika aya za Suratul Baqara, na kama sikosea aya 120, aya 220, Allah anasema yasalunaka anil yatama, wanakuuliza ye Mtume kuhusu mayatima. Qul islahu lahum khair, waambie kuwatengenezea mayatima mambo yao ndiyo kheri. Alafu angalia mwisho wa aya, Mwenyezi Mungu anasemaje? Asema wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, na mkichanganyikana nao jueni hao ni ndugu zenu. Kwa maana hii ni kwamba hii aya inatuhimiza tuchanganyikane na yatima, kwa maana kwamba mchukue yatima, kaa naye pamoja na watoto wako. Hii ndiyo aina bora ya kwanza ya kulea mayatima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akisisitiza maana hii anasema katika hadithi ambayo imetolewa na Imam Baihaqi, anasema man dhamma yatiman baina almuslimin fi ta'amihi wa sharabihi, atakayemkusanya yatima miongoni mwa Waislamu, yatima wa Kiislamu, akamchanganya katika chakula chake na kinywaji chake, hata yastaghnia anhu, mpaka yatima yule akawa hana shida tena ya kula, hana shida tena ya kunywa, hana shida tena ya kuvaa na vinginevyo. Mtume anasema wajabat lahul janna, mtu huyu pepo imekuwa kwake ni lazima, ni wajibu mtu huyu kuingia peponi. Lakini angalia aina aliyosema Mtume, man dhamma yatiman, atakayemkusanya yatima, mkusanye umlete kwako, akae na watoto wako. Hii ndio aina ya kwanza, na ndio aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, mkichanganyikana nao basi hao mjue ni ndugu zenu. Hadithi mashuhuri sana hii, haikutaja aina maalum, lakini hadithi mashuhuri sana. Mtume swalla salam anasema ana wakafilu liyatim kahatain fil janna. Mtume anasema mimi na mtu atakayedhamini yatima tutakuwa kama hivi vidole viwili ndani ya pepo. Wanawachuoni wanasema Mtume alivyoweka hivi vidole haina maana kwamba utakuwa bega kwa bega, kwa maana umeshikana mkono na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini utakuwa na Mtume peponi. Na wengine wakasema kwa maana utapata daraja ya juu, lakini sio lazima ukakae na Mtume, kwa sababu kuna kina Abubakari, kuna kina Umar, sio lakini kwamba wewe pepo kwako ni wajibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, ana wakafilu liyatim fil jannati kahataini. Hadithi hii imetaja kukafili yatima, kumdhamini yatima. Nafikiri hapa ndipo palipokuja hizi aina nyingine za kulea mayatima, pale ilipoonekana au inapoonekana kumlea yatima kwa kumchanganya imekuwa mtihani. Kuna watu wengine katika moja ya vitu vinavyoia ugumu kuwachanganya mayatima ni maisha yetu ya leo ya sasa hivi jinsi yalivyo. Mtu maisha yako ni ya kupambana, lakini katika kupambana huko una watoto wako wawili watatu, pengine unawasomesha kwenye shule za pesa nyingi, halafu mchukue yatima, halafu huyu yatima umpeleke kwenye shule ya kata. Kwa Muislamu anajisikia vibaya. Muislamu yoyote yule kama atalifanya hili, basi anakuwa na kasoro kwenye imani yake. Yaani watoto wako asubuhi wanafuatwa na gari ya shule, Halafu huyo yatima anakanyaga kwa mguu anakwenda kwenye shule ya kata, kwa Muislamu hasa hawezi kujisikia vizuri. Lakini kiasi kidogo cha mimi kumsaidia yatima nacho, siwezi kufanya kama ninavyofanyia watoto wangu, lakini ninacho kiasi kidogo. Hapa ndipo panapokuja fikra ya hizi njia nyingine za kumlea yatima akiwa kwao na shangazi yake na baba yake mdogo, au kumlea yatima akiwa kwenye kituo na wenzake. Hizi njia japokuwa zinazidiwa na njia ya kwanza, lakini imekuwa ndio ufumbuzi sasa hivi wa kuweza kuwaangalia mayatima. Lakini katika hizi mbili zilizobaki, bado njia ya kukaa yatima nyumbani kwao ni bora kuliko ya kukaa kituoni. Kukaa kituoni kuna athari nyingi sana ambazo ni salbi. Katika vipengele ni aina za kulea mayatima ambazo inshallah tumeshazitaja. Kwanza ni kumkusanya yatima kwenye familia au kumhakikishia na kumtimizia mahitaji yake akiwa ima kwenye familia yake au akiwa sehemu nyingine yoyote katika vituo na vinginevyo. Huu tulioueleza ni ubora au ni fadhila za kulea na kuwadhamini mayatima. Sasa tuje katika swala zima la kufuturisha. Kufuturisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametaja fadhila nyingi, lakini pia amezielezea sio kwa mayatima, amezielezea kwa jumla. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Salman al-Farisi, man fattara saiman, yoyote atakayemfuturisha aliyefunga, kana lahu maghfiratun lidhunubihi, mtu huyu atapata msamaha wa madhambi yake, wa itqu raqabatihi minan nar, na kuachwa huru yeye na moto. Hii ni faida ya kumfuturisha mtu. Na mara nyingi tunaposema kumfuturisha mtu ni yule mtu aliye na haja ya kufuturu. Ziko aina za kuwafuturisha watu ambao pengine marafiki, wenzako kazini, hawana shida ya kufuturu, lakini wewe kwa mapenzi na ule Uislamu na ujamaa ukaamua kuwafuturisha. Pia hii ina malipo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubagua hapa kwamba lazima umfuturishe moja kwa moja asiyekuwa na uwezo, lakini wanawachuoni wanatuambia ukimfuturisha yule ambaye hana uwezo, daraja yake ni ya juu zaidi kuliko kumfuturisha yule mwenye uwezo. Lakini pia wanaowafuturisha wenye uwezo wasihisi kwamba wanapoteza futari zao, la, bado pia malipo haya yapo, kwa sababu wamefunga na ukaja ukawafuturisha, basi insha Allah bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wewe pia inakuhusu. Lakini ukiwafuturisha ambao hawajafunga, hili sasa ni jambo jingine, kwa sababu sasa hivi kufuturisha imekuwa ni ada kwenye nchi yetu. Ni ada nzuri, lakini tuiangalie wakati mwingine tunawafuturisha kina nani. Wanapokuja watu ambao hawakufunga, kwa maana wako nje ya Uislamu, haikatazwi, lakini wasiwe hawa ndio lengo, kwamba umewalenga wanachama wenzako labda wa SACCOS au wanachama wenzako wa chama cha siasa, lakini karibu 90% wote sio Waislamu, unawaita kuja kuwafuturisha. Futari hii haitakiwi kuwa wao ndio lengo, lakini hakuna vibaya kuwaita wauone uzuri wa Uislamu, kwa sababu hata kwenye zaka sisi tuna taalifu alqulub. Kuna watu ambao ni muallafatu qulubuhum, kuna watu wanapewa zaka sio Waislamu. Kwa hiyo hakuna vibaya kumfuturisha asiyekuwa Muislamu, lakini yeye ndio asiwe kwamba yeye ndio lengo, kwamba futari hii kwa ajili ya hawa watu. Hapana, tuwaite kama marafiki zetu, tuwaite kama jamaa zetu, tuwaite kama watu tunaofanya nao kazi, waje waone ukarimu wa Uislamu, waje waone thamani ya Uislamu. Kwa hiyo si vibaya, na chakula kikitolewa thawabu zipo, na chakula kina siri kubwa sana jamani. Katika sadaka ambazo zina siri kubwa sana ni mtu kulisha watu chakula.
Na futari ni kulisha chakula. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine maarufu vile vile anazungumza swala la kufuturisha, anasema man fattara saima kana lahu mithla ajrihi, atakayemfuturisha aliyefunga atapata mfano wa malipo yake, ghaira annahu la yanqusu min ajrihi shay'a au shay'un, isipokuwa huyo aliyefuturisha kwa huko kupewa ujira kama aliyopewa mtu aliyefunga, haina maana kwamba aliyefunga ujira wake unapungua ili apewe huyu. Kila mmoja anapata fungu lake, lakini fungu la aliyefuturisha linafanana na fungu la yule aliyefuturishwa. Hii ni thamani ya kufuturisha Muislamu mwenzako aliyefunga. Sasa chukulia sasa unayemfuturisha ni yatima ambaye ana wakati mwingine pengine huko anakoishi na washangazi yake watu wanafunga wanashindia maji, na hizi kesi zimekuja jamani mara nyingi sana. Nakumbuka hata nilivyokuwa Iringa vile vile tulipata kesi hizi. Kuna watu familia nzima wanafunga, ikifika jioni wanakunywa maji wanalala. Kuna futari inafuturishwa msikitini. Anayekuja msikitini ni baba, ndiye anayeswali pale msikitini. Yule baba akawa hawezi kukaa akafuturu. Kwa sababu gani? Watoto wake kule hawana cha kufuturu. Tulivyolipata hili jambo tulilizungumza, alhamdulillah, Waislamu wanasikia. Watu walishindana kuzitafuta zile familia. Sasa kuna vitu vinafanyika kwa nia njema sana na ni vitu vizuri sana, lakini vitu hivi wakati mwingine vinasababisha athari ambayo sio nzuri, sio makusudio ya wanaofanya. Watu wanaofuturisha misikitini, hili ni fikira nzuri sana na ni jambo zuri sana, na aliyeanzisha kufuturisha Mwenyezi Mungu atamlipa malipo makubwa sana. Lakini wakati mwingine linasababisha hili ya kufuturisha msikitini kusahauliwa watu ambao wako majumbani. Kuna watu wengine wana dharura hawafiki msikitini. Kuna watu ni wagonjwa wako majumbani, wenzao wanaokuja kuswali ndio wanafuturu msikitini, wao wanafuturu wapi? Sasa kila tunapofanya tusisahau kufikiria zaidi, kama fikra hii ya kuwalea mayatima walioko majumbani mwao ilivyokuja, kwamba watu walijua kwamba kuna mayatima wako vituoni, lakini watu wakafikiria zaidi, wakaona kwamba si mayatima wote watakuwa vituoni. Sasa tunapofuturisha msikitini, tunapofuturisha kwenye maholi, tujue kuna mayatima wanaishi majumbani, wanahitaji iftari, nao tuwafuturishe. Nasaha, namalizia mazungumzo yangu kwa nasaha hizi ambazo zimetolewa na wanawachuoni katika swala la kufuturisha na katika swala la kulea mayatima. Kwanza kabisa, wakati tunayafanya mambo haya, tutangulize ucha Mungu mbele. Na hapa ikisemwa ucha Mungu inahimizwa sana ikhlas. Ndugu zangu, tunapofanya mambo mazuri huwa sheitani hakubali kutuachia kabisa. Yaani sheitani akitaka, akiona tu mnaanza kutengeneza mpango wa mambo mazuri, jambo la kwanza ni kutaka kuwavuruga, msifikie kwenye lengo lenu, awavuruge kabisa, hilo jambo lisiwepo. Lakini anaweza akafanya hiyo juhudi akashindwa. Akishindwa kuwavuruga, sio kwamba basi tena anawaachia, anakuja kuwaharibia ikhlasi yenu katika jambo lile, ili msipate chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwe mnahangaika tu, mnapata tabu usiku na mchana, mnatoa hela zenu, lakini hampati kitu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwaharibia sheitani zile ikhlasi zenu. Kwa hiyo kila tunapofanya jambo la kheri, tujipatilize sana katika nafsi zetu, jichunguze.
Kila wakati nia yako ifanye upya. Ndio mashekhe wanasema jaddidu niyatikum, kila wakati nia tuzifanye upya, tuzitengeneze upya, asije shaitani akapata nafasi katika yale tunayoyafanya. Lakini pia mayatima hawa tunaowalea, tujitahidi sana kuweka Uislamu mbele, kwa maana kwamba malezi yawe ya Kiislamu. Yaani tujitahidi pamoja na chakula, lazima tuhakikishe kwamba hawa watoto wanakuwa makuzi ya Kiislamu. Hata kama anaishi na shangazi yake, basi huyu shangazi anaweza akatengenezewa mazingira akaathiriwa, ili na yeye aweze kumwathiri mtoto. Tusiwaache hao watoto tukawa tunawapelekea tu chakula, halafu watoto wanakuwa watu wa hovyo kwenye mitaa. Na haya yatapatikana kwa watoto hao kuamrishwa kuswali, kuamrishwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo, na kukatazwa kufanya maasi ya kila aina. Lakini haya nayo yataweza kutimia kwa kuepushwa hawa watoto na marafiki waovu. Jambo la kuangalia hawa watoto wanakuwa na marafiki wazuri, hili jambo nalo tuliekee kipaumbele, kwa sababu ni moja katika mambo yanayosaidia sana malezi kuwa na natija yake inayotakiwa. Wazazi wengi wanawalea watoto wao malezi mazuri sana, lakini watoto wanatokea vitu vya ajabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya marafiki watoto wanaokutana nao. Sasa mzazi ukishindwa kung'amua kwamba mtoto wako ana marafiki wabaya, utakuja kushangaa mtoto wako ameharibika, hujui ameharibikia wapi. Kwa sababu wewe kila jambo jema umefanya, lakini mtoto ameharibika. Kwa hiyo na hawa mayatima nao vile vile tuhakikishe kwamba tunajitahidi wanapata marafiki wazuri. Naam, hizo ndio nasaha zangu kwa hawa mayatima, lakini nimalizie kwamba tujitahidi pamoja na kulea mayatima malezi ya kawaida, lakini Ramadhani ina malezi maalum ambapo tunaanzia swala la kuwafuturisha, lakini pia kuna sikukuu, kuna mayatima. Mayatima ni watoto wadogo. Watoto wadogo wakati mwingine wanaweza kuzoea, lakini yani kwa kawaida mtoto anahitaji nguo mpya siku ya sikukuu. Ndio kawaida ya watoto. Mtoto yoyote yule ukimuona mtoto amekinaya asema yeye hana haja na nguo za sikukuu, jua ni mazingira ndiyo yamemlazimisha hivyo. Sasa amekwenda tokea anaumia anaumia mpaka amezoea, anakuta amezoea. Lakini wallahi hakuna mtoto asiyetaka nguo mpya siku ya sikukuu. Kwa hiyo tuanzie kwenye iftari, lakini na huko kwenye nguo za sikukuu vile vile tuende. Ndugu zangu katika iman, swala la kufuturisha, swala la kulea mayatima, yote haya ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema kwa msisitizo na ameapa bishara ya malipo makubwa sana. Tusiyafanyie mchezo na tukumbuke hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayosema la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, katika wema usidharau kitu ulicho nacho, unachoweza kukifanya kwa ajili ya hawa mayatima kifanye na usidharau, kwa sababu unapofanya kitu katika haya mambo ya kheri humfanyii mtu, unamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah hadharau wema. Sasa wewe usijidharau wala usione haya eti kwa sababu kuna watu watafanya makubwa, wewe hicho kidogo usifanye, usidharau.